Kama unahitaji kupata mtoto wa kiume au wa kike, mbele za Mungu inawezekana. Ndiyo, inawezekana ukamwomba Mungu mtoto kwa jinsia yake kabisa. Ukamwambia Mungu, naomba unisaidie nipate mtoto wa kiume au nipate mtoto wa kike. Mbele za Mungu inawezekana kabisa kumwomba Mungu mtoto kwa jinsia na Mungu akakusaidia. Mambo haya ni vizuri ukayafanya kabla mimba haijatungwa. Ukapata muda wa kuomba, ukapata muda wa kuomba pamoja na Mungu. Ndiyo, inawezekana. Kabla ya mimba kutungwa, mnaweza mkamwomba Mungu mtoto aweje, awe namna gani, na Mungu ni mwaminifu kabisa, atawasaidia. Hata tabia mnaweza mkazitamka na kuzisemesha, tabia zikaja kama vile ambavyo mmemwomba Mungu. Mara nyingi mambo haya sisi huwa hatujui, lakini nataka nikwambie kwamba mbele za Mungu tunaweza tukamwomba Mungu akatupatia mtoto sawa na vile ambavyo tunahitaji, na ikawa. Muhimu ni kuamini na kumtanguliza kwanza Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Tunaona ombi la mwanamke Hana. Alimlilia Mungu ampe mtoto wa kiume. Alitaja kabisa kwamba anahitaji jinsia, mtoto wa kiume. Biblia inasema kwamba Bwana wa majeshi, kama ukiangalia mateso ya mjakazi wako na kunipa mjakazi wako mtoto mwanamume, ndipo nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake. Tunaona Hana alimuomba Mungu mtoto wa kiume, na akasema kama Mungu akimpatia mtoto wa kiume, basi atatoa sadaka mtoto huyo mbele za Bwana, au akaweka nadhiri yake mbele za Bwana. Kumbe inawezekana tukaweka nadhiri zetu mbele za Bwana na Mungu akatupatia sawa na vile tulivyoomba. Mtu mwingine katika Biblia tunamuona Ibrahimu alipokuwa anahitaji kupata mtoto wa kiume. Na hii utasema mtumishi wa Mungu imeandikwa wapi mtoto wa kiume? Kikawaida katika taratibu za Kiebrania au za Kiyahudi ilikuwa mtoto wa kiume ndio mrithi. Kwa Ibrahimu alipoenda mbele za Mungu, alipokuwa anahitaji mrithi, maana yake alihitaji mtoto wa jinsia ya kiume. Ndiyo, inawezekana kumwomba Mungu mtoto na Mungu akakupatia sawa na vile ambavyo umemuomba. Mungu ni mwaminifu na Bwana atakusaidia na Mungu atakuwezesha. Soma kitabu kile cha Mwanzo sura 15 mstari wa 2 hadi ule wa 4. Bwana Mungu, utanipa nini nami sina mtoto? Akaanza kuulizana na Mungu ili Mungu ampatie mtoto, na mtoto aliyemhitaji ni mtoto wa kiume ili awe mrithi. Pengine unahitaji Mungu akusaidie mtoto wa kike. Pengine unahitaji Mungu akusaidie mtoto wa kiume. Unaweza ukamwomba Mungu, Mungu akusaidia. Hata ukihitaji mapacha, hakuna neno gumu lisiowezekana kwa Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakukumbuka, atakusaidia. Kama vile Isaka aliweza kuomba kwa ajili ya mke wake aliyekuwa tasa, na mke wake akapata mimba, akapata watoto mapacha ndani ya tumbo lake, akazaa mataifa mawili. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie mtoto unayemhitaji ukampate, na itakuwa tu. Unahitaji mtoto wa kike, unahitaji wa kiume, au mwingine unasema nahitaji mtoto yoyote. Mungu ni mwaminifu, atakupatia sawa na haja ya moyo wako. Ikiwa ni mume na mke, basi wekeni mkono kwenye tumbo la huyo mama. Yaani mama, weka mikono kwenye tumbo lako na mume wako aweke juu ya tumbo lako. Nataka nitabirie tumbo hilo, na ninyi mtaanza kumtabiria mtoto huyo. Anzeni kumuumba kabla ya jambo lolote, muumbeni na Mungu atawasaidia. Baba, katika jina la Yesu, nawaleta wanandoa hawa, namleta mwanandoa huyu. Ninaomba kwa ajili ya mama huyu, ninaomba kwa ajili ya viuno vya baba huyu. Ninakuomba Mungu unayesikia maombi yetu, ambaye unaweza kufanya zaidi ya vile tuombavyo, hata kama akili zetu na nguvu zetu hazitafanya kazi vile inavyotakiwa, lakini Mungu unaweza kuhusika kutusaidia kupata watoto kama vile ulivyomsaidia Zekaria. Umri wake ulienda pamoja na mke wake Elizabeth, lakini katikati yao yote uliwapa neema ya kupata mtoto wa kiume. Mimi najua Mungu unatenda, tunakuamini Mungu unafanya. Natabiria tumbo la mwanamke huyu, natabiria mbegu za mwanaume huyu zikalete mtoto wa jinsia wanaohitaji. Ikiwa ni mtoto wa kiume, Mungu naomba uwapatie mtoto wa kiume. Pokea neema kupata mtoto wa kiume. Ikiwa ni mtoto wa kiume mnamhitaji, basi ninyi mtaitikia amen, amen, na iwe hivyo katikati ya maombi haya. Na ikiwa mtoto wa kike, mtaitikia kwenye mtoto wa kike. Baba, katika jina la Yesu, ninatabiria tumbo hili. Naomba Bwana, Tumbo hili na mbegu za baba huyu zikasababishwe na nguvu zako Mungu, akapatikane mtoto wa kiume sawa na haja ya watu hawa. Mungu naomba ukawasaidie, na hata ikiwa ni mapacha Mungu kawasaidie. Nami naenda kila kinyume na roho ya kucheleweshwa na kuzuiliwa, roho ya kula mbegu na kula mimba, na ikemea kwa jina la Yesu. Naomba Mungu ukahusike kwenye tabia sawa na vile wanavyoomba, ukahusike kwenye uumbaji sawa na vile wanavyoomba. Mungu kawe muumbaji pamoja nao, maana umesema sisi ni miungu wadogo ambao umetupa mamlaka Bwana, tunaweza kutamka lolote. Neno lako Yesu unasema kwamba yale na mambo makubwa ambayo umeyafanya kama vitu ambavyo vifanya kama ishara, ukasema sisi tutafanya zaidi. Nami ninaamini kwamba tunaweza kufanya zaidi. Kama Kristo Yesu ulifufua wafu, naamini kwetu pia tunaweza kuumba, tunaweza kufufua vitu, tunaweza kutamka vitu vikawa. Nami natabiria tumbo la mwanamke huyu likapokee mtoto wa kiume, likapate mtoto wa kiume katika jina la Yesu. Na kama mnahitaji mtoto wa kike, nalitabiria tumbo la mwanamke huyu likapate mtoto wa kike. Pokea neema kupata mtoto wa kike, akawe na tabia kama vile mlivyomuomba Mungu. Mungu awasaidie. Pokea neema kupata mtoto wa kike. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Mungu akafanye jambo. Na tabiri juu ya tumbo hili mkapate mtoto wa kike, mkipima kwenye vipimo akawe ni mtoto wa kike sawa na haja ya moyo wenu katika jina la Yesu. Neema Bwana ikawe kwenu kwa jina la Yesu. Iwe ni mtoto wa kiume sawa na mahitaji yenu, pokea. Iwe ni mtoto wa kike sawa na mahitaji yenu, pokea. Na maombi haya yakawe kwenu kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mapacha, pokea kwa imani katika jina la Yesu. Anza kumuombea mtoto, anza kumuumba kwa maombi. Umba tu, umba kwa imani, umba kwa imani, umba kwa imani. Muumbeni mtoto wenu pamoja na Mungu. Umba, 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 umba. Biblia inasema kwamba tunaweza kufanya mambo ambayo hayajawahi kufanyika. Tunaweza kufanya vitu ambavyo havijawahi kufanyika ikiwa tumeamini. Umba pamoja nami, umba pamoja nami mtoto wako. Muombee, mtabirie unataka aweje, mtabirie unataka aweje, mtabirie unataka aweje. Satorabasheke taramasia. Nasikia nguvu ya Mungu inakusaidia. Nasikia nguvu ya Mungu inakusaidia katika jina la Yesu. Mungu akusaidie. Mungu alione teso lako. Mungu aione aibu yako. Mungu aone shida yako. Mungu akuone. Mungu akusaidie ukapokee mtoto ambaye unamhitaji. Wengine ndoa imekuwa haina amani kwa sababu mmepata watoto wa jinsia moja tu. Mnasema tutapataje mtoto wa jinsia nyingine? Mmehangaika huku na kule, mmesikiliza waganga na madaktari, mmeenda huku na kule. Nataka nikwambie mtoto anatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetoa zawadi ya mtoto. Nami nakuombea, pokea mtoto wa jinsia mnaohitaji kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikawe kwako, ikawe kwenu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. Kwa Mungu yote yanawezekana. Fanyeni maombi haya mara kwa mara pale ambapo mnatafuta mtoto. Mtoto akishapatikana, basi mshukuru Mungu, itakuwa kama unabii uliokuwa unaendelea, na Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe. Ikiwa Mungu ameshakutendea muujiza, unatamani kusindikiza maombi yako kwa sadaka yako, karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Lakini pia unaweza kuendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mitandao yote ya kijamii andika maombi ni dawa. Mungu akubariki, akutendee mema. Wewe ni mbarikiwa, uwe na wakati mzuri.